Wanapata shida kwa ajili yao. Ndio namuona baba amekaa kasura, ni mnene sio mnene, akiniambia usimfungue shemeji yangu, usifungue jamani, usifungue, usifungue. Naenda kwa waganga, nyota yake iko dukani, nyota yake iko baharini, nyota yake nimepeleka kwa waganga. Nasema achia miguu yake, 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 achia mikono yake. Anabeba roho ya utajiri, mmekamata mikono ya mume wake eti asifanikishe chochote. Akikamata pesa imekuwa roho ya chuma ulete. Huyo mwanamke ameletwa kama kusudi la Bwana liko ndani yake, hamtaua yeye, hamtakamata uchumi wao. Rapa shaka inapasua kila chuma. Weka mikono juu, weka watu wanafunguliwa. Rapa shaka inaona nani? Nyota yake iko dukani, nyota yake niliweka dukani. Nimetumia shilingi 100,000, nimetumia shilingi 100,000, nimeiba nyota zao. Mwingine nimetumia shilingi 10,000. Kwa nini ana nyota? Kwa nini ana nyota? Vitu vya hii familia haviendi, yeye ndiye anazuia. Anaomba, anaharibu, anaomba, anaharibu, anaomba, anaharibu. Mama wake angeshakufa, mtoto wake angeshakufa, lakini ameomba eti, anaomba eti na anatoa sadaka. Kwa nini anaombea? Kwa nini anaombea? Ninaona jamani, kuzimu kumewaka moto, kuzimu kumewaka moto. Ninaona wachawi wakiniambia, Elisha, leo unatuharibia vitu, unatuharibia vitu. Ninaona watu watatu wanarudishiwa karama zao, karama, karama, mafunuo, neema ndani yao, watakwenda kushinda kwa viwango vingine. Nyosha mikono. Jesus. Nisikia matumbo yao. Ukiweza kushika mkono wa mtu, shika tu. Nyota iliyoibiwa narudisha. Nyota iliyoibiwa narudisha. Kuna watu watatu, kuna sana sikia ambao unaenda mbio na kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Na hajui kwa nini? Hajui kwa nini? Hajui kwa nini? Moyo unaenda mbio na kichwa kinauma. Robo shaka, ripo saka. Kama unauma shika panapokuuma, unapona sasa hivi. Unapona kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu. Sema kwa jina la Yesu, waachie vitu vyangu, waachie maisha yangu, waachie nyota yangu. Bado naona nyumba. Alafu nyoka ananiambia tumeshatemea sumu yetu. Lakini mama yake tumeshamaliza na baba yake tumeshamaliza. Imebaki ni familia. Ndio wanaopambana, ndio wanaowaza kwa neema ya familia, ndio maana wanasurvive hawa wazazi. Na mama yake anaishi kwa ajili ya watoto kwenye boma. Lakini tumeshafunga mpaka uchumi wa baba yake na tumehamia kwa watoto kufunga kazi zao wasifanikiwe. Weka mikono juu. Kumbuka wazazi wanaweza wakawa neema zao zimeisha, lakini Mungu anaweza akaachilia neema kwa watoto. Kwa hiyo neema yako angalau usizuiliwe. Roho Mtakatifu akusaidie kama unaamini. Nyosha mikono ulikotoka. Sema kila madhabahu ya kichawi, roho za mauti iliyokaa kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye maisha yangu, moto unawaka. Vita hivi nitashinda, nitashinda kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza iliyokaa kwenye mwili wangu kwa sura ya UTI, fungus. Namuona mtu chini ya kitofu, kuna saa nasikia maumivu makali, alafu naona anajikuna, naona anajikuna. Teremsha mkono wako taratibu chini ya kitofu chako, taratibu, kama ni wewe. Mwingine kiuno chake kimeshaharibiwa, kovu za heshima ya mwanaume imeshachukuliwa. Shika kiuno chako. Mungu anarudisha kila kilichoibiwa. Jesus, Jesus. Namwona mama ambaye maombi yake ni ya muda mrefu, akimwambia Mungu, mkumbuke mume wangu. Mungu, umenileta kwenye boma kwa kusudi lako, tutapita mpaka lini? Mume wangu kila akipata pesa mbona hazikai? Mbona hatuna mwelekeo Mungu? Kwa nini Mungu? Namuona mwanaume na mwanamke wakiniambia wana akili, lakini mwenye akili huu mama tunakaa kwa ajili ya kupitisha mashambulizi kwake, kwa sababu anaona mbali. Saidia huyo, sogeza hapa, sogeza hapa. Nikitamka kitu manake vinadondoka huko. Usione mtu anadondoka ukafikiri anajifanya. Nikitamka kitu kuna nguvu inapita inafyetua majeshi yaliyokaa ndani. Maanake ndio kupona kwake.
Rabashaka. Angalia moto kwako. Angalia moto kwake. Sema kila mauti inapasuliwa leo. Sema kila mauti inapasuliwa leo. Sema kila jeneza iliyokaa chumbani. Kila jeneza iliyokaa chumbani. Kila jeneza iliyokaa kitandani. Sema fire! Sema hamtaweza wala kufanikisha chochote kile kwa jina la Yesu. Moto! Nyosha mikono kwa kuna mtu yuko hapa, yani yupo haelewi kinachoendelea. Yeye ni msindikizaji, na kuomba usiwe msindikizaji. So unasikia watu wanakuja hapa wanashuhudia, utakuwa msindikizaji. Namuona mama mume wake ni kama fundi vile na wamejenga nyumba. Ninaona tu nyoka dirishani. Kiniambia kaka mwanamke kana akili na aliwahi kufungua saluni. Naona tu saluni. Naona tu saluni. Na alikuwa na ndoto ya kuwa na saluni kubwa. Nyoka ananiambia ana kipawa, ana neema, lakini tumeshashughulikia siku nyingi. Weka mkono, elekeza kwa madhabahu. Rava shaka ramasata. Huu mwaka ni mwaka wa kumiliki. Huu mwaka ni mwaka wa kutawala. Kuna watu watatu wanamwomba Mungu awape kazi. Naona vijana watatu na mabinti wanne wanasema Mungu nipe kazi, nilee familia ya kwetu, na uchungu na familia ya baba, na uchungu na wadogo zangu. Na mimi ni wa kwanza, nitafanyaje Mungu? Na mimi na uchungu na familia. Na yeye ana uchungu na familia, wengine hawana uchungu. Yeye ana wengine wanaona tu kawaida, lakini ana uchungu na familia. Moto unapita kwenye mikono yako. Kazi iliyokamatwa iachiliwe. Kazi iliyokamatwa iachiliwe. Neema iliyokamatwa iachiliwe. Baraka iliyokamatwa iachiliwe. Okay. Shika matumbo yako. Shika kwa muda. Shika matumbo yako. Kanisa sema moja. Niangalie, niangalie. Njoo. Kanisa sema moja, mbili, tatu. Sema kila nguvu iliyokaa ndani ya matumbo haya, simama hapo, yaanze kufa. Niangalie mimi, niangalie, niangalie. Aliyechukua akili yako aachie mara moja. Ndio, aliyechukua akili yako aachie mara moja, na aachie fahamu zako. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Ndio, na kutoa huko na roho ya mauti iliyovalishwa na roho ya kutoona mbele. Moto unapita sasa kwenye akili yako. 5, 6, 7. Aya, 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 haraka sana, haraka sana. Hiyo daftari mliokalia, miguu ya ubinti mliokalia, heshima ya ubinti mliokalia. Nasema wewe, angalia moto, angalia moto, angalia moto, angalia moto, angalia moto, angalia hii binti mdogo, akili yake ni wanaje mimi? Eh? Angalia, ameshakaliwa. Ulikuwa unaona nusu, lakini hayupo, hayuko hapa, yuko kwenye shimo fulani la chooni. Angalia moto, nisikie kipofu chake. Kila aliyepita kwenye ndoto akakuteka akakutumikisha, kila anayekutesa, kila aliyekushikilia, kila aliyeshika fahamu zako, kila aliyekutupia roho ya mauti, kila anayesema ufe, kila aliyepanga mazishi yako, angalia moto. Haya, piga kelele haraka sana, piga kelele, piga kelele. Unafanya nini hapo? Mko wangapi? Mko wangapi na mnafanya kazi gani kwa hiyo Mungu? Anaitwa jina lake nani? Jehova. Kwa jina la Yesu. Haya, mseme mko wangapi mliotuma kushughulikia akili yake na fahamu zake? Mko wangapi? Watatu. Kwa nini mmetuma? Ulikotoka waanze kulia. Ulikotoka waanze kulia. Sema fire! Sogeza, sogeza, sogeza. Kabinti kadogo kameshashughulikiwa. Sogeza. Sogeza. Sogeza mtu aniulize. Kwa nini mmetuma kufanya kazi gani kwake? Sema haraka. Mmetuma kufanya kazi gani kwake?
Nishika kitovu. Angalia moto, angalia moto, angalia moto. Kwa jina la Yesu aliye hai na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Umetuma kufanya kazi gani? Kwa nini mnakaa ndani yake mkiwa watatu? Eh? Mmetuma. Jehova anakuita ulikoshikiliwa. Haraka sana, uanze kutolewa. Haya, mwanze kuongea. Kwa nini mmekaa kwenye akili yake? Kwa nini mmechukua fahamu zake? Eh? Eh? Nipe mkono. Nipe mkono. Simcheleweshe. Shika kitovu chake. Angalia moto. Angalia moto. Kila agano uliolisha, kila agano ulioingiza, kila agano, kila agano, kila agano la mauti, kila agano la mauti yanakufa, yanakufa, yanakufa. Haya, piga kelele haraka sana, mkiwa watatu. Mmepewa sadaka kiasi gani? Mmelipa shilingi ngapi kumshughulikia binti huyu? Mmepewa shilingi ngapi? Mmelipa sadaka kiasi gani mshughulikie binti huyu? Sina muda wa kupoteza wewe. Mmelipa shilingi ngapi? Eh? Mmelipa shilingi ngapi? Eh? Mmelipa shilingi ngapi? Mmelipa shilingi. Fungua mikono yake, fungua mikono yake. Haya. Haya. Angalia moto. Angalia moto. Angalia moto. Moja, mbili, shika kitovu chake. Tatu. Haya, kwa idadi mliokaa, nataka mfe. Nataka mfe. Wachie binti huyu. Wachie binti huyu. Kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo, kwenye hiyo daftari mliokalia, kwenye kona za barabara, juu ya anga, chumbani kwake mnakoshinda naye, chumbani kwake mnakomhubiria kwamba bora afe kuliko kuishi. Angalia moto unapita. Wewe uliyefanya kazi hii, wewe uliyefanya kazi hii, moto unakuwakia. Ulijua atakwenda mbali, ukamtupia roho ya maumivu, ukamtupia roho ya kushindwa kusonga mbele. Angalia moto unapita juu yako, angalia moto unapita juu yako. Kila pepo naua, kila jini naua, naua kwa idadi mliokaa. Kila mtu aseme fire, sema fire. Nipe mkono wako. Haya, peleka taratibu kwenye kitovu. Haya, naleta moto. Angalia huo moto. Haya, haya. Kwa nini mmetuma kwa huyu dada? Mmekuja kufanya kazi gani? Sema haraka. Mmetuma kufanya nini? Kufunga nini kwake? Muue. Kwa nini muue? Yeah?
Porini.
Eh? Eh? Nani huyo huko?
Tumetuma muue mamake.
Mmetuma muue mamake. Eh? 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 Mmetuma amuue?
Muue mamake.
Kwa nini amuue mamake?
Mamake.
Amuue mamake kwa njia gani? Ya pressure. Ah. Mmetuma amuue mamake kwa njia ya pressure. Kwa nini amuue kwa njia ya pressure? Eh? Eh? Kwa nini amueje kwa njia ya pressure? Kwa hiyo umetuma kumuua mamake. Alafu mkishaua anafuatia yeye. Ah. Kwa hiyo mlikuwa mtumie njia gani? Mnamrushia mishale, mnampa mawazo au mnamlisha sumu? Ni nini? Mawazo. Mnampaje mawazo? Sema haraka. Eh? Mnampaje mawazo? Wewe usipotezee time na watu wengi wa kuhudumia hapa. Eh? Unataka afe ghafla. Mamaka afe ghafla. Kwa hiyo unataka kumnyonga kama kuku. Oho. Unaitwa nani tena? Eh? Unaitwa nani? Ametoka wapi? Ametoka nafahamu. Alikuwa wapi? Alikimbia. Mzazi wake yuko wapi? Hayupo. Shika tumbo lake, umalize kazi. Leta huyu nimalize kazi yake. Njoo, njoo, njoo. Mume wake yupo, ule yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Mzazi, kuna mzazi wake yuko wapi? Ule, huyo. Eh? Umesema? Hata mzazi wake hayupo, hakuna hata mzazi mmoja hapa. Anahitaji kusaidiwa. Anahitaji kusaidiwa sana. Natamani mume wake. Nani ampigie mume wake aje? Na masuala na mume wake? Eh? Yuko kwao. Ameenda tu ghafla. Ameondoka tu ghafla. Njoo. Njoo. Uko na kelele. Umesema ameondoka tu ghafla.
Yaani ameondoka ghafla.
moja hajulikani mahali alipo. Akarudi asubuhi akaja kumchukua mtoto akaenda.
Kwa unaposema tayari huyu hayuko hapa, ni kweli?
Hayupo, yuko kwao.
Yuko kwa wazazi wake na hajapigwa.
Hajafika mume wake hayupo.
Mume wake hayuko nyumbani, ameondoka tu mwenyewe.
Mume wake hayupo. Yaani amekuja maombi Jumatatu, Ijumaa, Jumapili akaondoka. Jumatatu akaja asubuhi, yaani ameenda kulala Jumapili. Jumatatu akaja saa 8. Alipokuja saa 8 alichukua mtoto akaondoka.
Teke. Kwa unaposema anaonyesha kitu ambacho haitaki awe kwenye ndoa, ni kweli sasa, si kweli eh? Nataka mpigie mume wake kama anaweza kuja.
Yupo Nairobi.
Lakini pia niombe hao wazazi wa pande zote wasije wakagombana kwa chochote. Wasije wakagani, sijui sana, naomba niseme hivi, wazazi wa huyu dada na wazazi wa kijana wasigombane kwa chochote. Yaani wasije wakaingiza kwa laumu wazazi wa huyu dada na wao wazazi huko wasilaumu kule. Wajue kuna tatizo linaloendelea kwa nani. Naonyeshwa kijana aliyemwoa binti huyu hana shida. You are love sana huyu dada. Lakini kuna nguvu haitaki awe nayo. Ninamwona huyu alichukuliwa na kwenye ardhi alipoenda alikutana pia na madhabahu za kichawi wanaoshirika naye. Na huyu alitakiwa kusoma, lakini naona jina la kiume ambalo halikumtaka asome na alitumiwa linamiliki katika ulimwengu wa roho. Lakini mpaka leo na hata kuzaa kwake, mtoto wake wa kwanza naona mimba iliyochukuliwa akiwa damu. Sogeni. Ilichukuliwa, eh? Ni kweli. Yaani mimba ya kwanza iliona kama damu. Maana kuzimu ilitoa kafara kwa Mungu wa kwetu. Kwa hiyo anahitaji kufunguliwa kwa kuombewa. Angalia, fikiri kama ingekuwa ni mtoto wako tu ungemwacha. Ameolewa, yuko kwenye ndoa, anatoka kwenye hiyo ndoa, anaenda kusikojulikana, anakuja kesho. Fikiri kama ingekuwa ni mtoto wako yule. Kama mzazi utajisikiaje? Na wewe wako kutesa mtoto wako utafanyaje? Wewe mbona umechelewa? Kwa nini umechelewa? Unataka kuona? Uko mbali. Mama yuko wapi? Kwa nini hajaja? Eh?
Ila alikuja kulikuwa kuna kikao ya boma.
Eh? Ungetakiwa kupeleka hospitali ya Siena. Ungetaka kwenye kikao. Sisi watu wanadharau wengine. Oh, ya. Tamalizaje kazi leo? Nyosha mikono huko. Wewe, angalia moto. Kwa nini mnamchukua dada? Kwa nini mnamchukua dada? Dada anapendwa na mume wake vibaya. Naomba ukimkuta yule mwanamume mtie moyo. Na anapata pressure kwa ajili ya udada. Sana. Sana katika ulimwengu wa roho. Ni ile tu kwamba sasa sijui mimi ni mtumishi wa kusimama madhabahuni kushauri watu na kuombea watu, lakini hawa wazazi wangeweza kuja, ningewashauri. Udada anahitaji msaada mkubwa sana. Maana watalaumiana bure, watapigana kama wako bure, watalaumiwa, watamtukana huyu kama mtoto wao ni mjinga, lakini ni bure tu, sababu ni roho na sio ya leo. Huyu dada tangu akiwa shuleni alishughulikiwa. Kwa hiyo roho imemwandama nyumbani kwa udada. Ninaona kuna wakati mwingine, ndio maana anakimbia nyumbani, kuna vitu vinamfukuza nyumbani kwako, kuna vitu vinatembea usiku na mwenyewe anasikia hofu. Na wakati mwingine hayuko, anaenda kutumika kuzimu, ni kula nyama za watu, ni kutembea na ungo, na sio yeye mwenyewe, ni kundi la kuzimu, ni kuchukua nyota za watu, ni kufanya vitu vingi. Kwa hiyo hatakiwi kuwa kwenye ndoa, anatakiwa kutumika kitu na atakufa, na akifa anakurudi kuja kuchukua. Ndio maana kusikia roho watu wanachukuliwa misuli, watu waliokufa wanarudi, kumbe ndio hivyo. Unafikiri shetani anapataje wateja? Wachawi wanapataje wateja wa kuwatumia? Ni hivi. Ndio anatumika na somo hii, ni kundi kubwa sana hili. Kundi kubwa sana. Yesu alikuwa akasema kila anayetumika kama agent, moto unawaka. Basi hiyo wateja 24. Kwa nini? Haya, angalia moto. Nakusogelea sasa, angalia, nimesogea karibu yako. Ishara ya kwamba moto unawaka. Ishara ya kwamba moto unawaka. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, unakufa sasa hivi. You are dead. It might Jesus. Damu ilizokuwa. Chochote ulichokabidhiwa katika ulimwengu wa roho, Usafiri unaotumia ulimwengu wa roho, akili iliyoibiwa inakuchukua unaenda kusikojulikana. Natuma radi za moto uachiliwe, ukaishi kama mwanamke na fahamu zako ziachiliwe. Madhabahu isiyotaka uwe mke wa mtu inavunja lile kundi la kichawi na mizimu waliokushikilia na kuchomoa kwenye hilo kundi kwa mamlaka ya jina la Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na ya mwisho. Kufa. The mighty Jesus. Wachi. Narudisha fahamu zake, awe huru katika jina la Yesu na afunguliwe. The mighty Jesus. Amen. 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 Elisa, mwite jina lake. Mwite jina lake. Huyu tena Mungu wako. Huyu anaitwa nani huyu? Eh? Dori. Anasoma. Yuko wapi? Eh? Kwa bibi yake. Angalia moto. Dori, popote ulikowekwa na unaposhikiliwa, nishikie kidevu chake. Magano ya mauti, magano ya mateso, magano ya kushikilia yakuachie. Eh? Kwa nini? Kwa nini kuache? Kwa nini kuache? Eh? Nafanya.